Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na kijana wa Hala Madrid hapa na the mighty Manchester United. Na kwanza hata before tuanze, niko na swali.
Uliza.
Unajua ni kwa nini unaadvisiwa uoe dem mwenye amedivorciwa before?
Dem ame go through divorce.
Ni juu mke mwema hutoka kwa Bwana.
Hey, Michael. God. The fuck? One of the best left backs in Premier League history.
Nani?
Musa.
Andrew Robertson.
Oh, Robertson. Kuna mambo
Jana anafunga ka striker, bro.
Ni aje mama?
Aishi.
Hakuna mtu angeuza hiyo.
Ja, tumesahau striker wenu, si striker wenu ako na bao mbili in 13 matches. Usitusumbue wewe.
Injury.
Shinda hapo washinda ukimtetea.
Match fitness.
Gotea mbogi mzee.
Ni aje mambo za masiku za madia za maye za maweeks. Jina ija change ni ile ile Mukefeno is neighbor Tintin container. Ama unaweza nita kwenu. Nitakuja na huyo mke mwema anayetoka kwa Bwana.
Hey.
Tupanguze kili tukae chini tu watch game. Car Pride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, The All Stars, Mama All Stars, Chapel, Blitz, Kisima, 44 nani? Na kwanza jana shout out to man like Ndulo.
Bulldogs. Maana Ndula alipiga bao
Mana Black alipiga bao the first goal ever kwa career yake ya City Sport.
kwa career yake.
Hey, acha ufala.
Walai bana, ever.
Dugari hajaifunga.
Dugari hajaifunga kitu na akapiga man of the match.
Na akapewa man of the match.
Congratulations bana, we salute you, we salute you.
Alipiga bao mbili.
Kumsign ni how much?
Wajua pia 44 Bulldogs ilikuwa game against Red Beret.
Na walipigwa mkono.
Walipewa mkono mnoko.
Tano.
Man like Jonte.
It doesn't.
Mgani?
Number 10 maestro, bro.
Na nyi game yenu ilitokaje weekendi?
Si ndio nakwambia sasa results.
Mlitokaje?
Mlishinda.
The youngest striker Matthew na
Acha mshindi.
Ngapi?
Jonte.
Jana result.
Ngapi?
Player of the Unajua Jonte alikuwa, by the way, player of the month.
Wapi?
Niliona.
County League ama hujui?
Jonte wenu.
Number 10, only Jonte.
Striker. Si useme kama mlishinda.
Tulishinda tu ni 2-1.
Mliweka 2-1.
2-1. Ilikuwa oh.
Na nyinyi zaidi yenu?
Si pia tulishinda.
Ngapi? Mwambie juu ajui.
Tulishinda 4-0. Na hiyo timu kwanza mlidraw nayo, but ball udunda tu.
Bana.
But prepare juu after Friday ni wewe next.
Haya.
Nao Pride niliona waliekana sijui ni 3-1 weekend.
Hakuna shida. Walipiga 3-1 huko Terra School.
Terra School.
Wameipiga
Terra School si ni ile timu ilikuwa kaya kijamaa ya Ziva.
si hii jamaa.
Si lazima.
Yenye ilikuwa inaitwaje?
FC Terra.
FC Terra.
Oh.
Haya, tulikuwa na game mingi hiyo weekend na tulikuwa mtaani. Tulikuwa mtaani, tuanzie mtaani na KPL, kulikuwa na fixture hapo. Na game hatar hatar zilikuwa zinachezwa. Kuna game ya Shabana against Kenya Police, ilisha bar and draw. Kariobangi Sharks wanaendeleza
Msururu.
mlima ya the post Osborne Monday rule ya Murang'a Seal. Game ilisha 1-0. APS Bomet 1-0 against Sofapaka, na at this point I think tuko sure Batoto ba Mungu wanateremka. KCB walipiga 1-1 against Kakamega Homeboys. Kulikuwa na game ya Tusker wakipigwa na Mara Sugar. Posta Rangers wahead wahead against Bidco. Mathare wakapigwa 2-1.
The Giants have fallen.
Kuna bao ingine ilipigwa hapo na nani? Kuna zawadi ingine hiyo game ya Nairobi United.
Uliona?
Hai jo, gola jo.
Gola.
Yaani Wangaya tu.
But Wanga is very lucky.
Akona kismat.
Ah, baba wana
Hapana, ni goal at the right time.
Ni he's at the right place at the right time.
Lakini hiyo ni makosa tu ya gola.
Ni gola. Si hata upure ball nje.
Lakini mimi Jaco aliniambia kitu muhimu sana. Aliniambia pale top level ule player anacheza na ile instruction ameambiwa. Otherwise unakaa ki. Kocha amekwambia hatupuri. Hata ukipigiwa back pass, my friend, hiyo ball ukipura next game usahau.
So afadhali to lose.
Sasa but hiyo ni blunder yake, hiyo ni kukosa kuangalia. Hiyo ilikuwa too obvious. Alafu tulikuwa na the match of the weekend, derby.
Poor officiating.
Haija, hata umekuwa coach wenu wa AFC, acha uji.
Tulikuwa na derby bigi, the biggest derby in East Africa.
Wewe hata unajua na player yako amalize hiyo game.
FC Leopards
Nani?
Morrison alibembelezwa.
Kwa nini?
Na imagine hiyo FIFA ni among the best FIFAs
Hapana.
is the best.
tuko nao Kenya, by the way.
Waweru, sioni export.
Na alibembeleza huyo jamaa game mzima.
Bro, it's a derby.
FC Leopards against Gor Mahia.
Unadhani hiyo ni Anthony Taylor ama ni yule mwingine wa kutoka kadi venye anataka?
Kwani Derby hafai kutoka kadi?
Tuanzie kwanza hata na hiyo point. Juu inasemekana kuna watu walikuwa wanarusha tu makumbo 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 makumbo.
Bro, that's a derby. Derby inachezangwa hivyo.
So derby hafai kutoka kadi juu inachezangwa hivyo. Derby is the match that we expect more red cards.
Hapana.
More yellow cards.
No, derby is the match tuna expect. Hizo issues hizo za saa zote ni kukuambia bana, hiyo ndo derby.
Game ikuwe fiery na ikuwe na contact mingi.
Si all about tushinde tukifight.
Mi hata on the other side I wonder if mnabuliwa, mbona mnabuliwa? Si pia nyinyi basi mtoe makucha. So issue yako ni officiating.
Morrison ako hapa malize game. Game nzima tu ni kisu kisu.
Ah, buda.
Bro, ni derby.
Lakini huyo jamaa huko kwa Ghana wanacheza tu hivyo. Hata ushacheza na Ghana huko local tu football tu. Ngumu.
Si ndio maana wanapendwa hivyo hadi international. Ndio analetanga hiyo ubembe.
Nyi mkishindwa lazima tu mseme oh.
1-0.
Kitu
Hapana.
ni Balaendo wapigana huko South Africa venye wanapigwa pigwa huko. Hiyo ngumu yao wapeleke huko.
Nani?
Si hawa wa Ghana. Unajua huko South Africa hiyo inaitwa xenophobic kama nini?
Wameanza tena.
Wanavurugwa mbaya.
Wanavuruga wase wenye wanakaa huko.
Nafaa wapeleke hiyo nguvu yao huko. Morrison apeleke huko huko hivyo.
Peleke fujo huko. AFC wame miss chance tena. Once again. Na Alpha Onyango anafanya mathings. Bao moja safi kwanza. Na
Unajua AFC wamemiss chance since 1998.
Bro.
So tukihesabu kutoka 1998 mpaka saa hii, unajua hizo ni chances ngapi? Nyinyi na Arsenal mnakuwa hii kitu. Nyinyi ni bridesmaid. Na nikakwambiaga hapa ile the day.
wanasindikiza.
Exactly. Na ukabishanaga na mimi na mpaka akarudingi AFC.
Sio ni force.
Hapana. Initially wewe ulikuwa
Wewe nimekuja kuona ni yako. Ulikuwa unashikwa na pressure.
initially huyu jamaa alikuwa AFC anaenda kujificha huko kwa makarau mpaka anakuja kwa timu ya mimi.
Kenya Police.
Nikakwambia rudi mtaa. Na hiyo kikombe ni kutushikia tu umetushikia. Unaona? Na nikakwambia na nitarudia tena. Kwa kila harusi kuna mwenye ataenda kama flower girl, alafu kuna mwenye atatoka na bibi hiyo siku. Nyi mbaki wapi? Na mnakuja ati kutuambia ni home and away. Home and away si yenu bro.
Referee Waweru aliatakiwa after game. Inasemekana alipigwa ngumi hapo mahali wakitembea tembea wakienda kutoka grao before security wamfikie
Na hata hajui nani alirusha ngumi.
Sidhani hata unajua watu ni wengi.
Ni kusalimiwa kidogo.
Hi.
Hi hi handsome. Cool.
Tunacheka bana na huyu ni official mbigi sana.
Okay, sawa, so tufanye nini?
Si,
Although we condone hooliganism, but bro, again, hii ni derby. Hata derby za vijiji ulikuwa unatarajia tu vitu kaa hizo. So
The only referee refisha tu game ya derby mzuri. Mimi najua ni mmoja tu. Kale kama mama kanaitangwa aje?
gani?
Kuna madam, kwa refa madam.
na mlishindangwa?
Hiyo derby ile draw, nil nil.
No.
Wa?
Alikuwa inaitwa aje?
So Gor Mahia wana move to 61. 61 points. Hiyo sasa ni 6 points away.
Na bado game sijui ni tano.
Game ni kidogo. But anyway,
Sasa tupige tu game tatu alafu ni hivyo.
tukiongelea watu wenye
Na mkipigwa hizo game tatu.
Sasa na nani? Tukipigwa na nani?
Okay.
in fact fixture next inasema Sofapaka versus Mathare. Hiyo ni Friday. Alafu kuna game ya Bidco against Bangu Sharks, Police versus Murang'a Seal, Mara Sugar na Shabana. Alafu AFC Leopards watakuwa wanapiga safari kwenda Ulinzi Stars. Catch Homeboys ndio wako na Gor Mahia.
Sikia kwanza tuko na akina nani?
Acha nikuambie, Homeboys.
Cha ujinga, nadhani itakuwa rahisi.
Homeboys watatushikia. Ulinzi akajiwezi.
Sasa na huko Ulinzi ndio mnaenda mpigwe bao mbili.
Ulinzi anasuasua lakini game yake ya mwisho ameshinda.
Wameuza ule right back wao. Ameenda Spain.
Anaenda trial na hizo teams za huko. Alafu APS Bomet versus KCB, Nairobi United versus Tusker.
APS Bomet ilitoka huko chini bado iko huko chini.
Huko huko tu.
Ili win.
Huko huko. Waliwahi game yao ya weekend.
Hao wana hii kitu.
APS walipiga Sofa.
Wanaenda kuchimba mafuta.
But wako tu hapo APS, Sofa, Bangu Sharks, Ulinzi Stars wako hapo.
Sharks walipanda panda.
Alafu wakapigwa game mbili back to back. Ni kubaya, ni kubaya.
Ndio naogopa kuja na hiyo jezi kwa show.
Ya Sharks, sikuje.
Kama nayo. Kama nayo usijitishie. Kuna kesi revolving around Chan na Hussein Mohamed. Inasemekana 42 million ilipotea. Na
Wasemi basically si kupotea, ni ilitumwa kwa
ilitumiwa mtu
mwenye hakuwa amerejistiwa by hiyo time.
Mnafikiriaje kuhusu hii kesi? As it stands, though kulikuwa na hiyo meeting ya NEC, 9 members wakavote, wakamake decisions fulani, ikasemekana Hussein kwanza step down, Mariga ashikilie, but Hussein ana challenge hiyo decision, na hata FIFA wameitisha
Ana huko.
Evidence.
evidence yote ya hiyo meeting including hizo agenda zote zilitumwaje. But take yako ni gani concerning Chan? Juu inasemekana it's not about tu hiyo mambo ya insurance, kuna vitu mingi sana zingine ziko huku kando.
Unajua kitu inakuanga funny na life ni you do something behind doors until siku hiyo mlango itafunguka. Ndio sasa unashangaanga utafanya nini, unaona? If Hussein haogopi na ako 100% guaranteed that yeye hakufanya makosa, ukweli tu itajulikana. If he did wrong, tusiendelee kukesi. Kuja hapa. Ilikuwa how much for 2 million eh? Ni nini tunaweza chukua yenye ni worth hiyo do? Chukueni. Alafu that is fraud, hiyo ni theft. Ingia pale, ekewa maharagwe yako safi. Tusishinde tukikesi.
Atandikiwe kitanda hapo.
Hapana, pale kuna kakitanda kana mjali na maharagwe tu safi.
Basi.
Apoe Mororo.
Juu at the end of the day, unajua Kenya inanibo, Kenya hata ilinibo na hiyo story kuisikia ni this is the same guy mwenye alikuja akasema it's a fresh start. This is the same guy. Na akatuambia lazima ifanye nini? Lazima iwork. After amechukua kutoka kwa kanisa. Ah, buda. Ni same forest, different monkey.
Nasema aje mzee kuhusu hii mambo?
Hiyo story mimi sina information mob kuihusu. But acha FIFA ifanye mambo yake, acha investigate.
Acha wa investigate.
Ukweli kama.
Tutajua mwenye ana in the end I think tu tutajua vile kulienda. Tukikimbia upande wa Uingereza tulikuwa na round 30, 34 of the English Premier League na ilianzia Friday na Sunderland wakipigwa 5 bora na Nottingham Forest at home.
Crystal Palace Sean.
Na hii ndio ile Sunderland ilikuwa kama unbeaten at home.
Relegation derby ni ngumu.
Ni kubaya. Nottingham Forest I think wameenda point ngapi?
Iko chini.
I think 5 sasa, 6.
Sita. Sita.
Tulikuwa na Saturday Fulham against Aston Villa 1-0. Aston Villa wa hiyo namba inaenda tu ikienda.
I told you guys.
Liverpool nao waka finally
Liverpool winner again.
revenge finally against Crystal Palace.
Finally.
Hata hiyo bao yao moja ni ya wizi.
Ni ya wizi gani bro? Mi nafaa kupiga ball nje juu ya kichwa ino kwa chini
Bro, ni season ngapi umeona kama hizo?
mingi, but
But sasa kwani mistake ya player ni gani hapo?
Fair play, bro.
na kama hako amemuona,
Bro, hizi World Cup ati tutapewa fair
Season na World Cup,
na kama hako
play award.
season alikuwa amemuona.
amemuona,
Eh! Hadi manzi akaniambia mtoto wake aliona huyo jamaa akiwa chini.
acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Hiyo ni explanation gani hiyo?
Ah.
Usinikasirishe mzee.
Hako amemuona.
Hakuna.
So, regardless of alikuwa ameona, wewe shida yako ni?
Bro, this is football.
Fair play.
Fair play tu, si lazima ikue.
Haya, wewe umeniuliza nimeona incidents ngapi? Wewe umeona ngapi zenye msee ameumia na wase wanaendelea?
Several. Nimeona Italy defender ana press.
Na wase wanaendelea.
Mi sijaona hii kikiendelea. Defender ana press, acha za upuzi hizo.
Anapata hamstring, anatoa ball nje.
Apata hamstring, player tu.
Shaona hizo. But mingi ni zenye watu hawasimamangi. Mingi ni zenye watu hawasimamangi. Mnapostingi zile za fair play, lakini watu hawapostingi zenye ball iliendelea.
Bro, lakini we nikuulizeaje? Nani anataka hiyo ball?
Kama sisi kuna time fulani De Gea aliumianga kona na tulifungwa.
Nakumbuka.
Na iliekwa.
I think ni 50-50.
Hapana, ile nayo ilikuwa 50-50 juu. Kitu cha kwanza ball imepigwa, ball imepigwa.
Alipigwa sub. Wala yeye.
Alimaliza kinini?
Akilimpa. Ako sawa basi.
Ball imepigwa, huyu jamaa ame save. But at the end kwa hiyo save apata injury, si ndio? Ameinua mkono. Referee yuko mbali, sawa? Because ground the most protected person nani?
Ni gola.
Gola, si ndio? Kwa hivyo akiinua kuna issue.
But protocol za kusimamisha ball in case ya injuries zinakuwa
Ball imerudia Munoz, sawa? No Liverpool player is defending that ball.
Kwa nini?
Kila mtu ameacha juu, like tuna believe kila mtu keeper ako down na ameumia.
kipa ameanguka.
Na ilikuwa inakaa kama serious injury.
Ilikuwa inakaa serious by the way.
Sawa?
Ilikuwa inakaa. Sasa si ati
Acha ujinga. Acha ujinga.
si ati nakuwa sarcastic.
So alafu
Wewe ni sakati.
Ilikuwa inakaa.
Munoz ndio je ananga akili, anafunga hapa anakimbia kucelebrate.
Ndio.
My friend, unafaa ujue hivi. Nobody cares.
Lakini sasa aje nikwambie, alijua fans cares. Ataenda kuthrow, hata hajui mpira ilitoka wapi imemgonga.
Hivyo hivyo.
Sasa atakuwa the most hated player Anfield.
At Anfield. Ni poa na muendelee kumchukia. Kwanza baadaye mnafaa mumsaini.
Na tulikuwa tumsign, lakini sasa usikii sasa tulikuwa tumsign, but sasa story yake imeisha.
Mkimsaini mtamsamehea.
Ni poa, tutamsign.
Hatuwezi msamehea hata na madawa.
Si tutamsaini Dalot akae kiti.
Sisi tutamsign.
Eh.
West Ham nao wakaendeleza call ama vita zao za kutoka relegation 2-1 against Everton. Hii team juu kai mnafungwa aje hivi depth? Wanafunga game ikiwa bakisha dakika 3 na bado wanafungwa tena. Wolves nao after kuconfirm relegation, Palhinha anapiga 1-0 na Spurs inaendelea kupigana. Alafu tulikuwa na game ya Arsenal against Newcastle, Eberechi Eze anapiga the only goal. Alafu finally weekend itamaliziwa na Manchester United against Brentford. Kulikuwa na game za FA, Manchester City ikicome back against Southampton 2-1 na Chelsea ikipiga Leeds 1-0 under McFarlane, anaitwa McFarlane
Miara, wako na coach mwingine?
Lakini ni sad news kwa Xavi Simons.
interim. Manze jo.
Injury.
ACL.
But aya sasa kuna hiyo issue ya maplayer wenye wameumia, na nilisikia Khan akiongelea especially ya Yamal.
So tumfanyie nini?
Akasema in his opinion Yamal anafaa tu a sit out hii World Cup, asing'ang'ane ati kurecover, akuwe tu just fit, alafu aende acheze World Cup. Alan na ile nini ya Umtiti. Umtiti alikuwa the best defender in hiyo period, akaenda World Cup, akakuwa na World Cup brilliant kabisa na wakaishinda, but aliretire at 31 juu magoti yake ilikataa na ilikataa, juu alienda kucheza World Cup na injury.
2018. Na mpaka wakaishinda. Na ujue na injury. If unajua if yeye anaiona hivyo, like Yamal ata heed hiyo information. Unajua si ati kitu haiwezi happen kama yuko. Vitu zinaendeleanga buda.
Tena Yamal ako na World Cup zingine tatu guaranteed, unless kitu ingine happen.
Si ati World Cup sasa itakansoliwa juu Yamal atakuwa. No, life must go on. Do hivi, maintain tu mtaani, recover 100 kwa 100. Ile unajua mimi niko kioo. Maybe wacha hata hiyo kikosi ione in case of your absence.
Nini inaweza fanyika?
Wacha ucoach pia.
Juu pia Nico Williams hatakuwa most probably, na hata akienda atakuwa unfit.
Sasa unaona pia hiyo ni ngori ingine.
Juu amekuwa unfit for the whole season.
Mimi hata unaona kitu hata mimi naweza niko kwa macoach. Mimi ama player wanaweza jaribu bigi naweza wabeba.
Wenye wako na bigi bigi
Iko tu kama fair play, like jua player angemake World Cup.
labda abebwe na federation, mimi siwezi mbeba kwa squad.
Vile tu McCarthy alibeba Musa Brian. Sawa? Akiwa na injury chana. The same to like fanya tu player favor, like player feel.
Lakini unajua hiyo slot yenye tunambeba juu ya kupea favor na fair play, kuna msee mwenyewe probably anaweza pata hiyo namba na anaweza break out kutoka kwa hiyo World Cup.
Kuna mzee hata pata. Angesaidia.
Hata kitu moja ni mje, unaona World Cup tunabebanga 20 sasa 26 players. But players who participate
Of course si wote, wengi hawachezangi,
wote. So huyo player, kuna player mwenye coach anaitanga akijua huyo atacheza.
ni wa kucheza squad.
Ni juu tu amekuwa akiperform, but in real sense people playing there, they are better than him.
Amekuwa na season 4.
Sawa?
So pia anampea hiyo exposure.
Saa ni poa aende kama mtu ako fit, mwenye ako fit aende, tutaona.
Ona. It's not, si idea mbaya, ni kaa kusema tuite basi Rodrigo.
Juu ako injury.
Tuite Gnabry, tuite Kai Havertz. Unaona? I add up, do hivi, kaa mtaani kama sisi.
I make
Hii kitu tuipige kwa TV saa 10 asubuhi.
watch. Na juu uko na do, enda ubuy tiko.
Ama sawa, enda usupport kikosi.
Enda support kikosi. But anyway, mlifunga bao 3. Andy Robertson kwanza counter moja hatari venye inafaa, eh? Nikurudisha the days. Chiki una smile kama fala.
Tunajua kwa nini ana smile, anyway.
Kijagoe kina smile.
Tunajua kwa nini ana smile anyway.
Ajilamba mdomo ni hivi bana hii.
Sha, sha. We all know why. So
But hiyo win ilikuwa important.
Robertson anasikia anaambia aje Ekitike na Isak. You should learn from that.
haija
Aya, na maana Isak akafunga pia. Hii ni bao yake ya pili Premier. But nilikuwa nasikia Karaga akiongelea price tag. Akasema siku hizi price tags hazikuguarantee
performance.
performance. For example, Real ilibuy Cristiano almost 90 million. Immediately alikuja kama amewaka. Hata Manchester ikibuy Tevez alikuja kama amewaka. Tukibuy Rooney alikuja kama amewaka. Walikuwa among the most expensive players.
Risasi.
But siku hizi tuko na akina Pepe wanabaiwa 70 million, tunabuy a lot of money for potential.
Pogba.
Pogba, Hao watu wote.
Anthony.
Anthony, tunabuy potential. Hauko guaranteed utaspend hiyo pesa yote na upate instant results. Na akina Isak ni an example. Hata si kwetu akina Højlund. Tunataka tena tena akuje adapt.
Main issue ya saa hii ni maplayer ni mchele mchele. Si ati performance haiko. Like huyo player akakuwa fit enough atakupea performance unaita. But the players are getting injuries sana. Unajua kitambo walikuwa wanaingia na kisu. Walikuwa akienda ACL wapi?
So alikuwa anacheza Q Morrison.
Kisu kisu. Vidic anakuingia Chimbonda ndio ya kuvunja, lakini
Chimbonda. Chimbonda ni jamaa wa boxing, acha ujinga.
hiyo jamaa si ilikuwa anachezea nini West Ham.
Walai. Chimbonda.
Sio ndio uangalie.
Walai, siko na. Yaani nimesikia leo.
Ilikuwa West Ham ama Stoke City.
Wewe ndio unatupea hadithi, si mimi.
Bro, enda uangalie Chimbonda.
Taangalie Chimbonda.
Alikuwa anacheza viatu.
But sasa kwa 150 kenu bana kuna bao mbili.
Isak, you all know what Isak can do. Shata mjamuona.
Leo tunasema potential.
So maybe next season akiwa na good pre-season.
Ndio sasa tukimcompare na other Liverpool strikers, mseka Suarez mwenye alikuja kama akina Coutinho alikuja kama
Na kama imeenda.
Na ndio nasema next season akiwa na good pre-season without injuries.
ameenda. So ndo tuanze rating zake next season.
Good pre-season with no injuries. Isak will click
Hiyo win ilikuwa important majamaa.
sana.
Watu wa Liverpool.
Top 4.
Mnasema mnamaliza namba 3.
As I told you, I'm finishing in front of Manchester United. So leo uone Igor Thiago.
Ah. Haya.
Atafanya nini?
Najua tuko 13-13.
Haina noma.
Igor Thiago. Sha.
Ngoja mimi sijacheza game yangu, so calm yourself.
Na si unacheza leo. Igor Thiago. Kwanza hiyo game unajua manzi yangu ni fan wa nini?
Calm yourself.
Wa Manchester. Nita to watch leo.
Wewe anaweza kuwa best yetu.
Poteza usingizi bure.
Ai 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 ai.
Tulikuwa na game ya Arsenal wakipiga 1-0 against Newcastle. Na hate watch very unsuccessful.
Sana bana. Atonali side, if naweza ita Newcastle Atonali side yenye haikutonali. Because bana Newcastle ilishuhia.
Ilisahau yenye ilikuwa inajua.
We! Hapana. Mi huenda kuwatch once in a while games za Newcastle unashangaa. Hii ndo the same Newcastle hii.
Yenye ilikuwa ina terrorize.
Kai, kuna time ulikuwa unajuaga tu next game mko na Newcastle unaanza kuingiza hapa. Kwanza hizi majamaa.
Na Arsenal.
Na Arsenal,
Si mimi napiga Newcastle dakika 90 plus 9.
juko isipokuwa wasipokushinda ball kamwili wanakuingia. But all of a sudden nini Newcastle side yenye hawakai threat.
Lakini I think pia recruitment yao imekuwa chini juu lose Isak top scorer, leta Woltemade piga bao ngapi, sahau ball, ndio huyo
Wissa na Wissa.
Kwanza huyu
Wissa injury kila wakati.
Okay, Wissa alidu.
Alafu sasa amekuwa tu na mainjury tu mingi.
si aliuza.
Ile ball Wissa alifanya.
Oh, ile fulani. Alafu tena wamekuwa Europe games sijui ngapi.
Hiyo ndio kitu imewatoa kwa do.
I think pia imewaua.
One thing Newcastle should do, they have money. Sign depth. Kuwa na depth. Sasa unaona walipoteza Gordon.
So unajua inafanya ikae nikaa Eddie Howe hajui chenye anafanya.
Ni ajui hata kama ongeza contract ajui.
Hapana, si ati ni, I think tu ni sasa kama Elanga ndo winga mwenye ati anafaa kuja kureplace ama kuwasaidia na hakuna venye yako.
Acha kwanza season iishe tuchukue Lewis Hall.
Kitu cha kwanza Newcastle iko very safe side.
Kwanza tunafaa hata tuchukue fullback wao wote wawili.
Katimu kadedi.
All na Livramento.
Hamwezi wachukua wewe jua.
Tutachukua Hall tu.
Newcastle is sign. They should have a good squad. Iko na depth. Wasign high profile players. Bro, enda uwekelea.
Hata mimi sijaelewa mbona hawatakangi kutoa do.
Sa, shida ni ati next season kuna player atamani kuna Newcastle player mbili.
Juu watakuwa domestic competitions pekee.
Ni shida yao.
Unless huo player ikiwe mshahara ingine nono.
Extraordinary. But ni sawa, watakuwa tu sawa wakishatuuzia Tonali. Haya,
Tonali hatumdai.
Arsenal an important win juu if wange lose hii game then probably
Unajua saa hii they know every point ina matter. And if tunaweza chukua haka ka point, tuchukueni hata kama ni hiyo bao moja na tuweke basi. Juu nayo sikudanganyi, kuna kidha ilifika wakati mkalikuwa kanaona giza.
Dakika ya 70.
Ni kutumiwa tu kombora zilikuwa zinatumwa tu, zinatumwa.
But Tonali is a very good midfielder.
And arguably unaweza sema at some point, na unaona venye niliwashow ile the day hapa, Arsenal hawata lose league.
Tonali ni mzuri.
City ndo itaachilia ligi.
Okay, the pressure is on Man City, it's not on Arsenal.
The pressure iko kwa Man City pekee.
Na ndo nawaambia City ndo wataachilia, si Arsenal.
City ndio wako kwa pressure.
Hii I think ndo itakuwa the craziest turnout ya City wamelemewa.
Na wameshindwa.
Hii tu imewakataa.
Aya, finally ya FA Cup ni Chelsea against Manchester City. Manchester City, the 24th game in Wembley in 10 years.
Tunasema Man City watashinda kwa quadruple.
Well, ile nini ilishaenda.
Hapana, haiko UEFA.
Ya trophy za home.
Watachukua domestic treble.
Domestic treble.
Eh,
Wanaweza. Si washachukua kamoja.
Si washaichukua.
by the way itakuwa treble, treble si
Na sasa tena
Ni
quadruple.
wako na ka Chelsea.
domestic treble.
Watakapiga tu. Hata mafans wa Chelsea walikuwa wananiambia wanasikia vibaya juu watahumiliatiwa finali, watapigwa bao tatu.
Watapigwa. Watapigwa. Man City itapigwa.
Unajua Chelsea venye ilicheza vizuri game ya Leeds.
Bro, Man City itapigwa final.
Bro, hiyo ni Leeds.
Acha kusema hiyo ni Leeds.
You can't be that good. You can't. You can't be that good.
Unaweza.
To bet press ups.
Hawezi. Hatubet shit.
Unajua tena uzuri wa FA, uzuri
Hatubet shit.
Press up.
wa FA, FA inachezwa 2 weeks unless ili change. 2 weeks after 16th May.
Ni 16th May. Ndo final.
Tuko April, May.
Si May ni 16th.
Inachezwa before nini ishe? Kitambo FA ilikuwa inachezangwa after
After league
After league.
league imeisha.
Mi niliona 16th.
Well, wameuma nje basi. But whatever time, I think City wako na enough.
City watapigwa.
Wako na enough. Juu kama kina Tijani ndo alikuwa anacheza hiyo game. I think wako na the squad ya kumaliza ligi.
But mi furaha yangu na wish yangu ni Manchester clubs to support our own. So City ikiweza hata bao 8, si tuko sawa.
Hivyo hivyo.
Bora si Arsenal wanashinda hiyo kitu.
Ikiwa Chelsea fans wenyewe wanajua watapigwa.
Watashinda. You can't be that good. Hiyo.
We shall be here. Match week 35 itakuwa inaanzia Friday, Leeds against Burnley, alafu kuna game ya Brentford against West Ham, Newcastle Brighton, Wolves Sunderland, alafu Arsenal watakuwa na host London rivals Fulham. Bournemouth, hii ni Sunday football against Crystal Palace. Tuko na the big game ya Aston Villa versus Spurs, alafu the match of the weekend itakuwa ni Manchester United against Liverpool. Hiyo ni Sunday 5:30. 5:30. Monday Night Football itakuwa inatupea Chelsea versus Nottingham Forest na Everton Hill Dickinson against Manchester City.
Eh? Ni nyinyi?
Upande mwingine UEFA Champions League semifinali zimetufikia.
Hey.
Tuko na game ya PSG against Bayern Munich, Atletico Madrid against Arsenal.
Bana.
Hiyo ni first leg. Na tuanzie tu na predictions hapo. Mnafikiria aje? Mnafikiria aje kuhusu mambo ya Champions League? PSG versus Bayern.
Mi niko Bayern but
Olise, Olise.
Hiyo ni ile game ya nyi tufungeni, but sisi na sisi tukiamua kuwafunga tutawafunga. So ni hiyo.
I think hii itakuwa among the most highest scoring semifinals.
Uongo.
Ama iume hii.
Ama ikue inaweza ni both ways.
Kitu najua tu ni Bayern itapigiwa.
Sioni. Sioni.
Kai.
Si rahisi hivyo venye unafikiria.
Sioni. Sioni. In fact, I think Bayern ndo itakuwa timu ya kwanza kuhumiliate PSG season.
Uongo.
I think hao watakuwa wa kwanza. Hao ndo wata expose hiyo backline ya PSG.
Haya.
But we shall be here.
The only
Wewe unaonaje?
Na vote ya Bayern kushinda hiyo game.
unajua tukiekelea hii kitu itakuwa isha happen, so unajua Bayern watakuwa wameshinda. But mi kwa hiyo Bayern side, the same again, you can't be that good. Hata hii Bayern ikipenya penya tu ipenye final. Walai. Ha, wataenda kuaibishwa final.
Tutakuwa hapa, hakuna mtu anaibisha Bayern. Usi
Unataka kusema watakuwa kaa sisi 2017 Europa mpaka 100 mpaka final na mnachukua.
100 kwa 100. Me, in my opinion, hakuna mtu anaweza piga hii Bayern.
Haya.
Tuko na game ya Atletico Madrid, the Haram Derby versus Arsenal.
Bro.
ATM.
All day.
ATM.
Oh, lakini pia Atletico
Check. Arsenal itapigwa 4.
hakuna.
Uongo.
Solo.
Hakuna.
Hatapigwa nne ni mingi.
Mimi nataka wapigwe 4 basi.
Oh, nataka wapigwe nne.
Atletico iko mbaya, Atletico watauawa.
Atletico iko kom.
Bro, Atletico iko mbaya ligi but UEFA iko sawa.
Hizo ni competition mbili wanacheza different.
Watauawa, watauawa.
Simeone anajua kuhandle pressure kuliko Arteta.
Mimi hata naweza wish hata Simeone akaweza kuenda mpaka final achukue tu Bayern.
Aende tu akiendanga.
Mimi
Hawezi piga Bayern.
Achukue tu.
Haya,
Bana Simeone amekaza hiyo miaka yote.
upande wa Premier tuko na game ya Arsenal versus Fulham.
Asubuhi Wilson pale hivi midfielder umnunue. Juu lazima ataweka kitu.
Draw. Mimi nataka wa draw.
Nataka wa draw. A draw afadhali ushindwe kuliko draw. Haya, tuko na game ya Villa Spurs.
Villa adui ni wawili. Huku trophyless, huku relegation.
Spurs.
Haya,
Oh, tunajua kwa nini.
Kuna game ya Chelsea Nottingham Forest.
Nottingham all day.
Forest.
Anderson. Anderson.
Haya, Everton Man City.
Si, ay, Buda. Manchester clubs.
Citizens.
Ni Harry.
All day.
Haya, tuko na game big ya Manchester United against Liverpool at the Theatre of Dreams, Old Trafford.
Wasikuje. Ni sisi tunakuja hapa ni
Guy.
msikuje.
Guy.
Hivyo tu.
Hey.
You people hata ni poa wameanza kushinda shinda na Mo Salah anawapea pea hope ati anaweza rudisha. Unaona hiyo hiyo.
Mo Salah anaweza kosa kuwa.
Hatujali.
Hata asikue.
Ekeni kila mtu.
Fanya hivi, mimi nakupromise tu.
Aje.
Sinaona mmedanganyilia nani ati ya nini?
Unaniwekea pressure.
Assign permanent deal.
Nani?
Kari.
Michael bado
Ndio hiyo, si wanaongea.
Acha waongee, hatumpei.
Check.
kuongea, wanaongea na kila mtu.
Check. Mwambie ajinyonge. Haya.
Sasa ni jinga gani?
Mwambie ajinyonge.
Unaona hiyo moto yenye all of a sudden ka club kenyu ni kanawasha.
Si ndio tunaizima.
Tutakuwa hapo tu na jug na maji. Ni kitu tu.
So Man United Liverpool 4-0.
Liverpool 4. Hata si 4.
Ah.
Saba kirudio.
7. Si tunapiga tu bao ngapi?
Yaani mdrama.
Mbili tu. Assist mbili za Bruno leo, assist mbili za Bruno weekend. Tusha break. Sisi unajua hata kikombe tunataka ni gani?
Ni hiyo ya Bruno.
Hiyo assist tu. Tukiweza ile jamaa inyoe, hiyo ni bonus. Basi sisi kikombe tunataka hizi zone hiyo ya Bruno tu ya assist.
Hiyo jamaa yenyewe anytime soon. Ambia watu kwa heri.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the
So
asubuhi.
Wafans wetu ni watu wa maana sana.
bana siku zote.
Wana watch show, wanatupigia hiyo tick. Na wenye wanakaa wageni pia pigeni hiyo tick, lakini tutakuwa Manchester. Sio hiyo ndio mbaya tu.
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Love football, live football. Na tuonane bana ukiniona. Peace.
Peace.